Mambo vipi mtazamaji wa Mtani TV? Bana, ni siku nyingine, lakini ukiwa ni mwaka mpya 2026, ukawe mwaka wa baraka kwako, lakini pia mwaka wenye baraka nyingi kwa upande wako. Bana, kama kawaida Mtani TV tumerejea tena, tumerejea kwa kasi nyingine. Kama ambavyo unafahamu, tupo kwenye kipindi cha usajili, lakini jina ambalo limetufikia na limewashtusha watu wengi ni kuhusiana na Clatous Chota Chama kuhitajika tena ndani ya klabu ya Simba. Naweza ikawa ni stori ambayo watu wengi ikawashtua, lakini ni dili ambalo tayari mazungumzo yameshafunguliwa baina ya klabu ya Simba na Singida Black Stars, wapo mezani kuhakikisha Clatous Chota Chama anaenda kujiunga na klabu ya Simba. Shabel, wewe una details nyingi sana na kuna baadhi ya viongozi umekuwa ukiwasiliana nao. Dili la Clatous Chota Chama liko vipi?
Ya dili la Chama lipo mezani kwenye bodi ya Simba Sports Club, bodi ambayo ndio inafanya maamuzi ya kupitisha wachezaji gani waingie, wachezaji gani watoke, yupi asajiliwe, yupi asisajiliwe, yupi akatwe, yupi aongezwe. Kwa hiyo jina la Clatous Chama limefika kwenye bodi ya Simba Sports Club na limejadiliwa kwamba ni mchezaji ambaye anahitajika kuja kuongeza creativity ama ubunifu kwenye kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kina wachezaji wengi ambao hawajafanikiwa kuleta yale matokeo ambayo bodi pamoja na mashabiki na wapenzi wa Simba Sports Club wamekuwa wakiyatarajia, hasa hususan msimu huu. Tunafahamu kwamba Simba hawajaanza msimu vizuri, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kuna vitu vingi ambavyo vimetokea hapa katikati, ikionekana pia hata baadhi ya viwango vya wachezaji wapya havija click ama wamechelewa pia kuyazoea mazingira. Hilo limeonekana hasa kwenye mechi za kimataifa, na focus ya Simba zaidi ni kwenye mechi za kimataifa. Ndio hapa sasa anakuja mchezaji kama Clatous Chama, mchezaji mwenye uzoefu, mchezaji ambaye anaifahamu klabu ya Simba, akihusishwa kuweza kusajiliwa katika kipindi hichi cha dirisha dogo la usajili. Ni usajili ambao bado umegawa opinion ama umegawa maoni na mitazamo ya watu wengi pia kwenye bodi ya Simba. Wapo ambao wanamuhitaji, wamempendekeza aweze kurudi, lakini pia wapo ambao wamependekeza pia majina mengine ama wakiona kwamba tayari ni mchezaji ambaye klabu imesha move on kwa zaidi ya misimu miwili iliyomalizika. Kwa hiyo hakuna haja pia kumrejesha kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo ndio maana kumekuwa kuna huo mgawanyiko wa maoni ambao wanataka arejee na ambao hawataki arejee. Ndio maana kwenye hayo mapendekezo pia kuna jina pia la mchezaji mwingine kutokea hapo hapo Singida pia linatajwa kuhusishwa kwamba kikosekana basi Chama basi asajiliwe mwingine ambaye ni Idris Diomande.
Kama Simba watafanikiwa kumpata Clatous Chota Chama, tunafahamu sasa hivi ana umri wa miaka 34, lakini pia ni mchezaji ambaye anaonekana ni maji ya jioni. Kuna mchango wowote ambao anaenda kutoa ndani ya Simba ama ni yule mchezaji ambaye anaenda kutoa kukaa benchi na kuwapa hamasa zaidi wachezaji wenzake?
Kwa maoni yangu mimi Clatous Chama hana kipya tena ambacho anaweza kaja kukiongeza kwenye kikosi cha Simba. Yaani alichokifanya ndani ya Simba kilikuwa kilitengeneza matarajio makubwa sana. Yaani kinachofanya Chama aweze kutakia kurejea tena kikosi cha Simba katika kipindi hichi ni historia ile ambayo aliifanya, ama rekodi ambazo aliziacha katika kikosi cha Simba ndizo ambazo zinamrejesha katika kikosi cha Simba, lakini haimaanishi kwamba akirejea atakuwa ni yule yule, kwa sababu alirejea, kama unakumbuka, alitoka Berkane, alicheza nusu msimu, nusu msimu uliofuatia akaweza kurejea Simba, lakini hakuweza kuisaidia timu kwa kiasi kile, kwa sababu hakuwa na wachezaji wazuri ambao wanamzunguka kama ambao alikuwa nao hapo awali. Kwa hiyo anaweza akarejea, kiwango chake ikawa ni hichi hichi cha kawaida ambacho amekionyesha kwa misimu miwili iliyopita akiwa na Yanga, akiwa pia na Singida Black Stars. Hakuichukua Young Africans kuipeleka katika next level, wala alipofika Singida Black Stars sio kwamba amecheza katika kiwango hicho ambacho labda ni cha zaidi ama ni kikubwa kuliko kile ambacho alikuwa anakionyesha akiwa na Simba. Kwa hiyo hata akirejea Simba, mimi nadhani kwa sasa hivi Chama yupo katika umri ambao anajitazama yeye kama yeye kimaslahi zaidi na sio tena kuanza kuvaa majukumu, kuisaidia timu, kuwa na uchungu, kuwa na njaa. Chama hana njaa tena, yaani njaa pekee aliyobaki nayo ni njaa ambayo ipo kwenye mifuko yake na akaunti zake za benki, ndio njaa pekee ambayo inamsukuma kuendelea kucheza mpira, lakini njaa sio kuisaidia timu kufanikiwa. Ikitokea yes ni kwake sawa, isipotokea Sawa, ndio maana amechukuliwa kama ni mchezaji huyo ambaye wa kutengeneza tu daraja wengine kuweza kupita kwenda mbele, kama ambavyo alikwenda Young Africans, alikuwepo pale akazugazuga msimu mmoja, anacheza hapa na pale, akatengeneza hela zake, akaondoka, ameenda tena Singida, anapitisha tena wachezaji wengine kwenye daraja, na hizi timu yeye anasimama kama daraja, anawapeleka, anafungulia milango ya mafanikio, then anapiga hela zake, then maisha mengine kwake yanaendelea. Hata akirejea Simba itakuwa ni same story, anakuja kutengeneza pesa, Simba inaweza ikaendelea kustruggle vile vile na yeye akiwepo, na mwisho wa siku ataondoka pia akiwa hana cha maana ambacho amekifanya Simba.
Viongozi wa Simba kumuhitaji Clatous Chota Chama, unaona ni kama wamefeli kwenye kwenda kutafuta ama kwenye kufanya scouting na kupata wachezaji wengine?
Ya, mimi hili swala mimi nalizungumza kila siku. Yaani umrejeshe basi mchezaji ambaye yupo katika form nzuri. Kwa sababu hichi kipindi cha dirisha dogo la usajili sio kipindi cha kuja kuleta wachezaji wa kubahatisha. Yaani unatakiwa ulete mchezaji ambaye una uhakika na kiwango chake na una uhakika na output yake uwanjani. Kwa hiyo sio shabiki sana kupenda sana kuona hizi timu zetu kubwa zinarejesha wachezaji wake wa zamani, kwa sababu imeprove kwamba sio msaada kwa miaka nenda rudi. Na Chama alitoka Simba akarejea, akaona mchango wake hautoshi kuendelea kubaki Simba, akaondoka akarejea, akaondoka akaenda Young Africans. Ni nini ambacho Simba wanakiona hapa katikati tena cha kufanya wao washawishike waweze kumrejesha kwenye kikosi cha Simba? Ni kitu ambacho mimi sikielewi, na nashawishika kuamini kabisa kwamba inawezekana Simba kuna huo uvivu wa scouting. Wachezaji wazuri wapo wengi tu kwenye eneo la analocheza yeye la attacking midfielders. Ukituliza jicho lako vizuri, kama kweli unafuatilia wachezaji wazuri, na mimi siku zote nakwambia waga naambia watu wa mpira kwamba scouting haifanyiki. Yaani mchezaji hafuatiliwi kipindi cha usajili. Yaani huwezi ukamfuatilia mchezaji kipindi hichi cha usajili. Usajili unapofungwa ndipo kipindi ligi zinapoanza, ndipo kipindi ambacho unaanza kufanya usajili wako kwenye dirisha lingine linalofuatia, kufuatilia wachezaji ambao wewe unaamini unawahitaji kwenye kikosi chako. Kwa hiyo Simba kama hawana hilo jicho la kufuatilia wachezaji, ndio hivi unaona wanaangukia kwa wachezaji ambao mwanzoni waliwakataa na wakaonekana hawana msaada kwenye timu. Kivipi leo hii muone tena na msaada kwenye timu wakati mlimuondoa, mmemnyima mkataba mpya mkiamini kwamba tayari siku zake za ubora zimeshabakia nyuma yake? Ni nini ambacho kimewashawishi Simba waweze kumuona Chama anaweza kuwa msaada kwenye kikosi cha Simba katika kipindi hichi? Ni kitu ambacho mimi naona ni nonsense, haki make sense kusema kweli.
Inawezekana siku moja tukamuona Mohamed Hussein Tshabalala naye akija.
Possible, inawezekana sababu imekuwa ni trend ya Simba kurejesha wachezaji ambao wanaonekana mwanzoni walionekana hawana msaada na timu, wakaondoka labda wakaonekana mapengo yao hayajazibwa kikamilifu, wakarejea. Na usishangae pia hata kusikia Mkude pia anahusishwa kurejea na Simba kwa sababu si hana timu sasa hivi. Na Simba wanaonekana wamechukua ndondo pia kutoka Kenya na Uganda kwa ajili ya Kombe la Mapinduzi. Nani anaweza akajua? Pia unaweza kushangaa bana, choo pia uzima uangalie, unaweza kujaribu bahati yako. Na sasa hivi unafahamu kwamba mtu kama Alassane Kante amefungiwa na bani ya mechi mbili za CAF. Ana bani ya mechi tano za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo wanahitaji pia kiungo mwingine wa katikati hapo. Kwa hiyo nani wa haraka haraka hapa ambaye anaweza akasajiliwa kuja kufili hizi mechi chache ambazo Alassane Kante atakosekana? Unaweza ukashangaa Jonas Mkude anarudishwa tena na Simba.